Gari namba T 768 BKL aina ya Jeep lililokuwa likiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Sariko Martin Mwenda mwenye umri wa miaka 64 liliacha njia na kuwagonga watembea kwa miguu ambao walikuwa ni wanafunzi wa shule ya Olmoloti Sekondari na kusababisha vifo vitatu na majeruhi wawili. Ajali hiyo ilimetokea wakati gari hilo likitokea Usa River kuelekea mzunguko wa Kisongo, ambapo aliwagonga watembea kwa miguu watano, wote wanafunzi wa Olmoloti Sekondari, wakiwa wanatembea pembezoni mwa barabara upande wa kushoto, na wanafunzi hao walikuwa wakitokea shuleni kuelekea majumbani mwao. Na kama nilivyotangulia kusema, ajali hiyo ilisababisha vifo vya wanafunzi watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume, na majeruhi wawili. Majeruhi waliofariki katika ajali hiyo ni pamoja na Christina Jimmy Mkondola mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha kwanza, mkazi wa eneo la Canada uwanja wa ndege. Rebecca Edson Msengi miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha pili na mkazi wa eneo la Canada uwanja wa ndege. Na watatu ni Beni Naiman miaka 15, alikuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza, mkazi wa Ngaramtoni ya Juu. Na miili ya marehemu imehifadhiwa hospitali ya rufaa ya Mount Meru kwa taratibu za uchunguzi. Majeruhi wa ajali hiyo wamefahamika kwa majina ya Elvira daughter of Elikadi Epodi miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha pili, mkazi wa eneo la Mbauda. Shamila Musa Mkini miaka 14, mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Wote hawa wamelazwa hospitali ya Mount Meru na wanaendelea na matibabu. Chanzo cha ajali hiyo kwa uchunguzi wa awali ambao umefanyika eneo la tukio ni uzembe wa dereva kuendesha gari kwa mwendo kasi, ambapo alijaribu kuyapita magari mengine yaliyokuwa mbele yake na alishindwa kumudu gari lake, kupoteza uelekeo na kugonga gari lingine ubavuni. Gari namba T 251 AJB aina ya Toyota Double Cabin pamoja na baiskeli ambayo ilikuwa ikipita pembezoni mwa barabara. Mtuhumiwa amekamatwa na taratibu za upelelezi zinaendelea na tunatarajia kumfikisha mahakamani mara upelelezi utakapokamilika. Natoa wito kwa madereva kuchukua tahadhari kubwa pindi wanapotumia vyombo vya moto na kuhakikisha wanafuata sheria na taratibu za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo zinaweza zikazuilika. Pia nitoe angalizo kwa watumiaji wa vyombo vya moto hususan hawa madereva kuhakikisha wanazingatia sheria za usalama barabarani, na sisi jeshi la polisi tutaendelea kuchukua hatua kali za kisheria ikiwa ni pamoja na kufuta leseni zao ili wasiendelee kuleta madhara kwa watu wengine.
Wanafunzi wale wawili majeruhi tuliwapokea jioni mida kama saa 12 kwenda kwenye saa 1, na tuliweza kuwapa huduma ya kwanza na vipimo muhimu, na hali zao zilikuwa nzuri, na kiubongo hawakuwa na majeraha makubwa zaidi ya mmoja. Huyu Shamila alikuwa na mvunjiko kwenye mkono wake wa kushoto ambao hivi sasa tunaendelea na operation ya kuweza kuufix leo leo. Yule mwingine vipimo vyake vilikuwa vizuri tu, kifua kilikuwa clear na hakuwa na tatizo kubwa. Yuko wodini, pengine labda kesho kesho kutwa tunaweza tukamruhusu.
Mimi nimezoea tu kuona ametoka shuleni saa 12. Sasa nilivyoona tu muda umeenda saa 11, ikafika tu saa 1 ikabidi niende nikapate kule shuleni, nikaenda moja kwa moja sikumpata. Ndio ikabidi tu nirudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikachukua simu nikampigia mwalimu wa darasa. Kumpigia ndo sikumpata. Baadaye kidogo nikapigwa simu na mwalimu mkuu, sijui ni mwalimu mkuu, mwalimu msaidizi, maana pale si hamna mwalimu mkuu. Ndo nikapewa taarifa hizo, ndo nikaja tu moja kwa moja huko. Mimi ni ndugu yake na Elvira dada yake, na mimi ndo naishi naye. Wazazi wangu wapo mbali na wananitegemea mimi, na hawana uwezo wowote kwa sababu kila kitu wananitegemea mimi. Kwa hiyo gharama za kugharamikia wametuma tu hela kidogo sana hapo. Kwa hiyo naomba wasamaria wema wanisaidie.